صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وعمنا بالغفران ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان برحمتك يا أرحم الراحمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Katika mfumo wetu tunaoendelea nao wa kuzielezea ayatul ahkam min kitabillahi ta'ala, aya zilizoeleza ahkam za sharia katika Qur'ani takatifu. Aya tuliyoisoma ni ile ile tuliyoisoma jana, aya ya 275 katika surati al-Baqara mpaka aya ya 281. Takriban hizi ni aya saba. Aya zote saba hizi zinazungumzia suala moja tu la muamala wa kibiashara, na limeuharamisha muamala na likauhalalisha muamala wa kibiashara. Mwenyezi Mungu aliposema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mwenyezi Mungu ameihalalisha biashara, bei, kuuza na kununua, na ameiharamisha riba, wa harrama riba. Jana tukaeleza zile darajat tahrimu riba ala sabili tadarruji ash-shar'i, tukaeleza namna riba ilivyoharamishwa kwa njia ya tadarruji ya kisharia, kama vile ilivyoharamishwa pombe kwa njia ya tadarruji ya kisharia. Baada ya hapo tukaelezea uovu wa riba na makatazo makali ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana anayoipata mwenye kuingia katika muamala wa riba, na vile vile uovu wa riba, uchache wake katika riba ni mfano wa mtu kulala na mamake. Mtu akalala na mamake ndio riba ndogo katika zile bid'u wa sab'una baba, milango 70 ya riba, mlango mdogo ni mfano wa mtu kulala na mamake. Tayeb, leo tueleze aqwalul ulama katika ufahamu wao wa Qur'an, kwa nini riba ikaharamishwa? Alhikmatu min tahrimi riba, pana hikma gani kwa nini riba ikaharamishwa? Yaqulu al-Imam Ibn Rushd fi kitabihi Bidayatul Mujtahid ala madhahib al-fiqhiyya, hichi ni kitabu kilichoandikwa kimeeleza madhahibi yote manne: madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, madhhab ya Malik, madhhab ya Shafi'i na madhhab ya Ahmad bin Hanbal. Amechanganya madhhab yote manne, bali na aqwali nyingi, Kina Sufyani Thauri na aqwali za kina Daudi Dhahiri katika madhhabi yao, aqwali za kina Ibn Hazmi. Ni kitabu ambacho hata jina amekiita jina zuri sana, anasema Bidayatul Mujtahid, amekiita uanzilishi wa mwenye kutaka kujitahidi. Anna hadha alkitab la yastaghni ay mujtahid, hichi kitabu hawezi kujikosia mtu yoyote mwenye kutaka kuwa na ijtihadi katika ilmu sharia, hawezi kupita mpaka kipite hichi kitabu. Na ni kitabu ambacho ni afdalul kutub ala almadhahib alarba itlaqan kwa ulama, ndicho kitabu ambacho ni bora zaidi kilichoeleza madhhabi yote manne ya wanazuoni. Fa jamii aljamiiyat alhaliya, university zote za ulimwengu zilizoko sasa, ukienda ukisoma sharia, kama wewe na takhasus na sharia ya Kiislamu, ni lazima usome kitabu hiki cha Bidayatul Mujtahid, kitabu kizuri sana. Anasema Ibn Rushd katika kitabu hiki kwamba alhikmatu min tahrimi riba, hikma ya kuharamishwa riba, kwanza ni akhdhu amwali nnasi min ghairi iwad. Ametaja hikma saba, hikma sita amezitaja. Ya kwanza ni akhdhu amwali nnasi min ghairi iwad, ni kwamba wewe unachukua mali ya watu pasna badali, min ghairi iwad, yani wachukua mali ya bure, wachukua kitu kwa mtu pasna kukifanyia kazi wewe, ile ziada. Ukimpa mtu milioni 1 umemkopesha, kisha akiregesha regeshe milioni 1 na 100,000, ile 100,000 ni mali ambayo umechukua bighairi iwad, bure, bilash, umechukua ile mali. Kwa hivyo kwanza ni kudhulumu mali ya wenzako. Mwenyezi Mungu asema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msinyang'anyane mali yenu kwa ubatili. Huu ni ubatili, kuchukua mali ya mwenzako kwa njia hii. Kwa kuwa mwenzako hana njia, hana namna, basi ni kumgandamiza kwa njia kama hii. La kwanza ndio riba ikaharamishwa kwa hikma hii ya kwanza. Hikma ya pili anasema Ibn Rushd, yamna'u an-nasa min inshighali bil makasibi, huwakataza watu kujishughulisha na kuchuma, kufanya kazi, kawafanya watu waketizie tu, wao hutuma watu. We madamu umekuwa na senti, basi utabaki wewe kuwa na pesa, wengine hawawi na pesa. Ikawa wewe hufanyi kazi, uketizie utuma watu. Una milioni zako 10, ule umempa moja, ule umempa moja, ule umempa moja, kila mwezi waletewa percentage ya 10% yako, wewe unapata milioni 1 nyingine kila mwezi unapata wewe. Watu tumika, jua lao, mvua ni yao, hawajui upepo, hawajui bahari kali, wala hawajui barabara imekatika, kwa sababu wao wanakimbilia ili waje wakuletee wewe zile pesa za haramu. Kwa hivyo wewe umekaa ujishughulishi tena na kufanya kazi, umeketi usubiri za kuletewa zile za bure. Inqita'i taawun. La tatu anaeleza hikma ya kuharamishwa riba ni inqita'u taawun wal ma'ruf baina nnas. Riba hukata usaidizi na wema baina ya watu, hukata ule usaidizi. Wala yahudhu ala tuami miskin, hukata huu usaidizi kuwasaidia wenye haja, kwa sababu wewe ushazoea uketizie wapanga faida tu. Mtu ankuja ana haja, ana matatizo, badala ya kumsaidia wewe wamwekea mkopo ndani yake una riba. Ikiwa kweli hizi banki zetu zataka watu waendelee kwa kutoa mikopo, hawaangalieka ziada ya interest, lakini si kweli kuwa wataka wewe uendelee, wataka wewe utumike, watumikie wao. Hawana msaada wala kusaidia. Na kiukweli ukitaka kujua hakuna msaada wala kusaidia, Hakuna mtu bora, mpenzi, mwema, mtukufu kama wewe utakapokwenda kwenye banki useme mimi je, naweza kupata mkopo? Angalia utakavyoletewa wanawake wazuri wazuri pale mbele kwanza, kwa sababu wewe ni mtukufu wao. Sasa pale kwanza utaambiwa njoo, ingia katika special room, utawekewa kahawa na tende kwanza, kisha utakuja mkubwa fulani atakusifu. Uko sawa wewe, hii kitu wewe kwa wewe itakufaidisha, utasonga mbele, utafanikiwa, utapata watu wa counseling, wana watu very special kwanza kukuvuta katika kukuonyesha lile jambo unalofanya wewe, utasonga. Wanaume wanafanya hivi, pengine wana na mifano watakupigia, you see the guy fulani, he was like you, he come here that day, mwangalie leo uko vipi. Wanakupa na misemo, fulani alikuwa kama wewe, alikuja siku fulani kama hivi miaka 7 nyuma iliyopita, mwangalia sasa alivyokuwa. Watakupamba, watakurembesha, watakupa na zawadi ili ufanyeje? Uone ule wema. Kumbe si wema, shekh. Ya lait, muda wa kulipa utakapokuwa umeisha, hujafikisha kiwango kile ambacho kwamba ulikuwa ulipe, ndio utajua hujui, rafiki yangu. Wale wote waliokuwa wakikuona wakarimu, wanakupiga na saluti, wanakuheshimu, wamekuruka futi 100. Wamekuja wengine shekhe kushinda malaika wa moto, shekhe, hawataki kujua, watakusomba soma na zitu zako zote ulizonazo bila huruma. Hakuna taawun hapa, ni uadui mtupu. Kwenye riba ni uadui mtupu shekhe, hakuna taawun kabisa. Inqita'u taawun wal ma'ruf baina an-nas, wana kukata riba ni kukata usaidizi na wema baina ya watu. Ndilo liliopo katika riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Miongoni mwa athari ya riba ni kuziwia misaada kwa watu. Taawun hakuna, wayamnauna al-ma'un. Hawa ni watu ambao ni wa motoni, wanaziwilia misaada kwa watu. Inqita'u taawun wal ma'ruf baina an-nas. Hikma ya pili ni hii, hikma ya tatu. Hikma ya nne, arriba yuladu fihi al-ahqad. Riba huzalisha chuki katika jamii. Riba huzalisha chuki katika jamii, kwa sababu lao mtu akija utampa bila interest, bila ziada, nenda kafanye biashara yako niregeshee changu. Basi utaona ule mtu badala ya kukuregeshea chake peke yake atakuregeshea akifanikiwa. Wanadamu wana ubinadamu bwana, saa nyingine mwingine aweza kukuregeshea na ziada, kwa bwana, hii ni zawadi nimekupa, na hiyo yasihi katika sharia kama tutakavyokuja kueleza, Lakini kule kuwa wewe wachukua kwa kila mtu faida, basi ile yuladul ahqad, huzalisha hikdi na hasad na chuki. Ukasikia leo kumevundwa huku, kesho kumebomolewa huku, kwa sababu watu hawapati za kuwaendeleza, na mwenye nazo ameziziwia yeye, huzalisha yeye tu, istithmar, anajizalishia yeye, ma investment ni yake yeye tu, wengine hawapati kuinvest kwa chochote, kwa sababu wakichukua kitu juu yake wanataka kwenda kulipa cha ziada. Tayeb, huzalisha chuki. Yuaddi ila wujudi tabaqatin min aljashi'in alladhina qasat qulubuhum. Asema Ibn Rushd katika kitabu chake Riba, husababisha ila wujudi tabaqatin min aljashi'ina, kupatikana tabaka ya watu, yani kupatikana watu wa level fulani, hawa wanakuwa min aljashi'ina, wenye waroho, hawana huruma katika masala ya kifedha, hawana huruma katika masala ya kimuamala. Kasat qulubuhum, nyoyo zao hazisikii, wao wanajua faida tu, hawajui hasara. Kusababisha kupatikana kundi la watu wakawa kwa namna.
Hii ikiwa muamala wa riba upo na watu wanaamiliana katika riba. Anasema sababu ya kuharamishwa riba, sababu hikma ya sita ambayo ni ya mwisho, na kuna wanazuoni wengine wamezitaja nyingine, lakini tutakomea katika hii hikma ya sita. Sema istibadu nnas, kuwafanya watu watumwa, watuma watu wakutumikie wewe, wewe ndio wakutafutie faida akuletee wewe. Istibadi nnas wastimari dual, na kuyafanya madola katika ukoloni. Sasa tumetoka katika baina yetu sisi, tuingie katika arriba ambao ni national riba ya kimataifa, nchi ikakopesha kwa nchi, na ni riba nyingi, ndio unaona yale madeni yanazidi kuwa mingi. Istimari dual, kuyafanya madola yawe katika ukoloni, kukoloniwa, kwa sababu mtachukua bilioni kadhaa, kisha zile bilioni kadhaa interest yake nao ni bilioni kadhaa, ikichelewa inaongezeka bilioni kadhaa, lile deni la kuwa likikuwa. Sasa mnakuwa nyinyi mwadaiwa katika nchi yenu, hamna namna. Ndio haya yaliyoko sasa. Usione haya madeni yadaiwao ukafikiri ni ile ile amount iliyokopeshwa katika hizi nchi zetu ndo ni ile ile. Nafikiri nyinyi mnaelewa zaidi hata kuliko mimi masala haya. Huwa si ile ile, kuna interest ya juu kiulimwengu. Sasa hizi dola ambazo haziendelei siku zote zao za kutafuta zikitafuta zikilipa madeni ya wale waliowapatia. National Bank hutoa misaada, lakini misaada ni michache kuliko madeni yanayotolewa. Usikia bwana, hili limetolewa na World Bank, National Bank, World Bank. World Bank hutoa misaada, lakini percentage ya msaada ni mchache kuliko percentage ya riba ya madeni ambao unachukuliwa katika hizi nchi zetu. Nyinyi mnaelewa zaidi haya kwa sababu mnayafuatilizia katika siasa. Kwa hivyo hizi nchi zetu zimekaa kiribariba kwa yale madeni yanayotoka kutoka katika World Bank kule. Usikia barabara zajengwa na World Bank, waona World Bank walifanya hisani sana. Hakuna hisani, mnalipa tena, mnalipa na interest, sote tunalipa, tuko ndani katika haya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atusamehe majanga kama haya ambao tuko ndani nao. Semeni amin. Tayib, katika masala ya riba katika fiqh sharia, riba imegawanyika mara mbili. Riba iko na vigawanyo viwili, kuna riba an-nasia na kuna riba al-fadl. Ni ipi riba an-nasia ulama wameiita, na ni ipi riba al-fadl? Tuanze na riba an-nasia. Riba an-nasia hii ina majina mingi sana, majina karibu 8 kwa ulama wameita. Wengine wanaita riba duyun, wengine wanaita riba al-jahiliya, wengine wanaita riba al-jali, na mengine katika majina ambayo ulama wameiita hii riba an-nasia. Kwa nini ikaitwa riba an-nasia? Imeitwa riba an-nasia kwa sababu ni riba ya mkopo, ndio hii iliyoko sasa, hii tulionao sasa katika mabanki. Hii ni nasia, riba ya mikopo. Na imeitwa riba duyun pia kwa sababu ni riba ya mikopo, na imeitwa riba jahiliya kwa sababu ndio riba ilikuwa imeshika ukanda wakati wa kijahilia. Ni riba ipi hii kwa definition yake au taarifu yake kisheria? Hii ni riba ambao ulama wameeleza kisheria ni fahuwa alladhi kana ma'rufan fil jahiliya wa huwa an yuqridahu qadran muayyanan min almal ila zamanin mahdud, ni mtu amkopeshe mtu kiasi cha pesa mpaka muda maalum. Ndio hii inayofanyika sasa, mkopeshe mtu pesa kwa muda maalum, kama ni mwezi, au mwaka, pamoja maashtirati ziada, pamoja na kushartiza ziada, interest. Ndio hii riba ambayo inaendelea katika mujtamaa wetu. Na riba hii ilikuwa ndio riba imeshika ukanda sana wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, na wakati Uislamu umekuja ukaikuta riba hii iko juu sana, na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiharamisha akasema, ala wa inna kulla riba mawdhu'un wa awwalu riban adha'uhu riba al-Abbas. Ilikuwa ni hii riba ya annasia. Riba hii ni sampuli ya kwanza katika sampuli za riba. Sampuli ya pili ambayo ni riba al-fadhl. Riba al-fadhli katika miongoni mwa majina yake inaitwa riba al-bay', riba ya kuuzia, ya kuuza. Na riba hii imepokewa katika hadithi ya Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, adh-dhahabu bidh-dhahabi wal-fidda bil-fidda wal-burru bil-burri wash-sha'iri bish-sha'ir wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mathalan bimithlin yadan biyadin faman zada aw izdada faqad arba al-akhidh wal-mu'ti fihi sawa. Hii hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio imetuelezea na kutufafanulia riba al-fadl, ambayo ndani yake ametaja vitu sita vinavyoingia riba. Sasa hapa leo mtanielewa ni vitu gani ambao vinaingia riba. Sinaambie bwana, nikiuza shati kwa shilingi 100, ukinunua saizi cash, ukinunua kwa mkopo ni shilingi 130. Kwa hivyo kuna riba. Tutakuuliza, je, katika masala ya kuuziana shati, shati ni kitu ambacho kwamba kina riba? Kwanza hakuna. Tusikie vizuri hizi vitu ambavyo kwamba ndani yake zinapatikana nini, kunaingia riba. Kisha je, hii bei ya kuuziana namna hii ni riba? Nakwambia si riba, ama ni riba. Kwa hivyo tuelewane hapa kwanza. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri alladhi rawahu al-Imam Muslim imetaja sitatu ashya'u ribawi, vitu sita vya riba. Ya kwanza kabisa ni adhahabu bidhahabi, dhahabu kwa dhahabu. Ya pili ni alfidda bilfidda, fedha kwa fedha. Kwa nini hizi ziwe ni vitu ambavyo ndani yake kunapatikana riba? Ulama wanasema kwa sababu ila ya riba hii ni kwamba ni athamaniyatu fil athman au naqdiya. Hizi vitu viwili ndiyo thamani ya kila kitu, ndiyo thamani, ndiyo nakdi ambazo kwamba zinatotumika, ndio senti zinazotumika wakati huu. Tukisema kwamba katika dhahabu na fedha kuna riba, tukomee hapa, basi tutasema katika shilingi ya Kenya hakuna riba, kwa sababu hii si dhahabu wala si nini, si fedha. Al-illa ya kuharamishwa muamala wa dhahabu na fedha ni kwa sababu ndiyo thamani. Kwa hivyo senti yetu ya Kenya na ile pesa ya Tanzania ndiyo thamani ya kununua kila kitu, inaingia hapo hapo katika dhahabu na fedha. Nafikiri tumekubaliana. Sasa katika muamala wa dhahabu na fedha ni lazima uwe mathalan bimithli yadan biyadin, mfano kwa mfano, dhahabu kwa dhahabu, Lazima iwe ni dhahabu kwa dhahabu, iwe ni mfano kwa mfano, hii kilo moja na hii kilo moja. Yadan biyadin, usipatikane kukabidhiana kwa kuchelewa, iwe inakuwa ni hapo kwa hapo, hakuna mkopo. Kisha iwe ni min ghairi ziada, pasina ziada. Mwenye kuzidisha kitu, kiwa kamauziana dhahabu kwa dhahabu, huyu akatoa dhahabu kilo moja, yule akatoa dhahabu kilo moja na gramu 10, ile gramu 10 ni riba. Na lazima dhahabu yenyewe iwe kufanana sawa kwa sawa, kisha baadaye iwe mkono kwa mkono, usipatikane mkopo. Kisha pia iwe hakuna ziada. Vile vile katika senti zetu, ikiwa unapeana pesa na mwenzako, mauziana pesa, pesa kwa pesa, bwana nipe chenji bwana, nataka chenji, una pesa ngapi? Mimi nina 10,000 za Kenya, nataka chenji ya pesa ngapi? Ya hiyo 10,000. Ni lazima akuregeshe ile ile 10,000, hata kama itakuwa ile shilingi ni 20 20, na yeye amekupa 1000 1000. Tuko pamoja? Umempa 10,000 za noti moja moja, wewe ataka chenji ya shilingi 20 20 zote za 10,000, akupe ile 20 20 za pesa ngapi? Thamani ile ile ya 10,000. Tena kupeana kwenyewe isiwe nenda rudi, sheria imekataa, ni riba. Lazima iwe yadan biyadin, hapo kwa hapo, kisha iwe hakuna ziada. Sio bwana, mimi nakusaidia, kwa hivyo nitakata 100 hapa ya ziada, itakuwa tayari riba ishafanyaje? Ishaingia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataja kifungu cha pili cha riba al-fadli, akataja al-burru bilburri, ash-sha'ir bish-sha'ir, buru mahindi kwa mahindi, ash-sha'ir bish-sha'ir, ngano kwa ngano. Kisha akataja at-tamru bitamri, tende kwa tende, walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi. Ikiwa watu wanafanya biashara hii, wewe unamuuzia mwenzako mahindi na yeye wakupatia mahindi, ikiwa ni mahindi kwa mahindi, ni lazima yawe na sharti hizi za kisheria, iwe ni mathalan bimithli, mfano kwa mfano wake, kilo 10 kwa kilo 10, yadan biyadin, mkono kwa mkono, min ghairi ziyada, pasina kuzidisha. Ikiwa amekupa kilo 10 na wewe uchukue zile zile 10 mahindi kwa mahindi, pasina ziada. Hakuna kilo 10 kwa kilo 12. Hiyo kilo 2 iliyozidi ni nini? Ni riba. Lakini ikiwa topeana mahindi kwa kunde pojo au mahindi kwa maharagwe, hii ni vitu viwili, ni chakula, lakini jinsi ni mbali mbali. Waweza ukachukua maharagwe kilo 10, yule akakupa mahindi kilo 20, kwa sababu si vitu ambavyo katika jinsi moja. Lakini ikiwa ni maharagwe kwa maharagwe, lazima yawe sawa kila kitu. Nafikiri tuko pamoja. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu vinne katika masala ya riba al-fadli, katika riba al-fadli ambao ni vyakula vyote: buru, ngano, tende na chumvi. Ulama wanasema kwa nini katika riba al-fadli ikatajwa vitu hivi? Wamekhtalifiana katika illa ya hukmu ya riba. Kwa nini hapa kukawa na illa hukmu ya riba? Al-Imam Abu Hanifa asema sababu ya kutajwa hivi ni al-makilu wal-wazn, ni vitu vyenye kukubali kupimwa na kutiwa katika mizani. Kwa hivyo kitu chochote katika vyakula ambacho kwamba chapimwa ni kitu cha riba kwa madhhab ya nani? Ya al-Imam Abu Hanifa.
Kwa madhhabu ya Imamu Malik, al-illa katika tahrim riba al-fadli ni al-iddikhar, al-iktiyatu wal-iddikhar, ni vyakula na kuwa chakula chenyewe chaweza kukaa kwa muda, kwa sababu Mtume ametaja buru. Buru ni chakula kikavu chaweza kukaa kwa muda, ngano hivyo hivyo, tembe hivyo hivyo, na chumvi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo amesema ila ya kuwa hizi vitu zaingia riba kwa sababu ni al-iktiyat, ni vyakula, wal-iddikhar, na kwamba zinaweza kukaa. Kwa hiyo chakula chochote ambacho kwamba kinaweza kukaa kwa muda, vyakula vya tembe tembe, kwa madhhabi ya Imamu Malik vote ni vitu vinavyoingia riba. Ikiwa tutauziana mfano dengu kwa dengu, ndani yake inaingia riba kwa sababu ni al-iktiyatu na ni kitu ambacho kwamba kinaweza kukaa kwa nini? Kwa muda. Lazima iwe ni mathalan bimithli, yadan biyadin, na hakuna ziada. Sharti tatu zipatikane ili kuondoa ile nini? Riba. Tukiuziana sawa kwa sawa, mkono kwa mkono, pasina ziada, basi bei yetu imeswihi na hakuna riba. Tayeb. Katika madhhab ya al-Imamu Malik, ya al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i asema al-illatu min tahrimi riba al-fadli, illa ya kuharamishwa hizi vyakula hizi tuliyotaja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, at-tu'umu, ni kuwa ni vyakula. Kwa hivyo kila kinachotoka kwa jina la chakula kwa madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i, kwa kuwa ni chakula, basi kinakuwa ni kitu cha riba. Itakuwa zote zaingia, viazi, tomato, kila ambacho kwamba ni chakula. Tukiwa tutauziana viazi kwa viazi, lazima iwe ni gunia la kilo 90 kwa gunia la kilo 90, yadan biyadin, kisha vile vile min ghairi ziada, pasina kufanyaje? Kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i itaingia kila kitu. Ikiwa tutauziana pilau kwa pilau, bwana nipe pilau na mimi nikupe pilau, chukua plate hii, chukua, basi lazima iwe ni yadan biyadin. Na hizi ndio walikuwa bei zikifanyika zamani. Mara nyingi watu walikuwa wana uchache wa pesa, lakini watu wakiuziana kwa njia wanaiita kwa njia ya kizungu wanaita barter trade, si ndio? Wanaita barter trade, njia ya kubadilishiana vitu. Wewe una vyakula fulani muuzie mwenzako, na huyo ana vyakula fulani ampe mwenzako. Sasa ikiwa vile vyakula vimekuwa ni jinsi moja, ni kiazi kwa kiazi, kuna sharti tatu. Lazima iwe mathalan bimithli, yadan biyadin, min ghairi ziyada. Lakini ikiwa hazipo katika jinsi moja, mfano ni viazi na tomato, huyo ampa viazi, huyo ampa nini? Tomato. Sharti itakayozingatiwa ni moja tu pale, lazima iwe ni yadan biyadi, nipa nikupe. Lakini kuzidi yafaa, kwa sababu ni vitu jinsi tofauti. Nafahamu kuzidi yafaa na haishartizi kuwa iwe ni mathalan bi mathalan. Naam.
Clarify kidogo, sasa mtu ukimkatia viazi kilo 90 na wewe umempa 90, kuna faida gani au kuna kitu gani kimefanyika? Unajua ukinipa tomato au viazi kuna mabadiliko, lakini viazi kwa viazi ama muhogo kwa muhogo, kilo 90 kilo 90, umebadilishana.
Auliza suala, kuna hikma gani ya mtu kukupa viazi kilo 90 na wewe umpe viazi kilo 90, ama gunia la mahindi la kilo 100 na yeye akupe gunia la mahindi la kilo 100? Kuna hikma gani kubadilishana namna hii? Manake biashara hii ghairu maakula injakili. Na mzee wangu mmoja ambaye ni chamani wangu aitwa Babu Ali anipa kisa kulingana na mnasaba huu, asema safari moja watu hufanya biashara, akatoka mmoja katika wanabiashara akahimiza watu, fanyeni biashara, wanaume lazima mkazane, musonge mbele kikazi, muwe na kazi. Sasa kuna bwana mmoja pale Njuha akawahusikia yale maneno, akasema mimi ninazo senti hizi, ngoja mfanye biashara.
Akaenda akanunua bidhaa, zile bidhaa akanunua kwa bei ya moja shilingi 100. Kisha akaona akaenda kazi mwake mahali akawahuuza bei ya moja shilingi 50. Yeye amenunua kwa bei ya moja shilingi 100. Tena uko serious bwana, mvipi? Mbona hizi vitu kule huuzwa shilingi 100 kimoja kwa wholesale, wewe huku uza kimoja shilingi 50? Asema mimi bora niuze tu, mmemba mfanya biashara, mlume kazi bwana, mume nini, bora mume kazi bwana. Sasa kuna vitu vingine ghairu maakul. Tayeb, tutakwenda katika sampuli ya mfano. Mitama iko mingi, mitama iko mingi. Mfano mahindi, kuna mahindi aina fulani, kuna mahindi aina fulani, kuna mahindi aina fulani. Sasa madamu jinsi ni moja ni mahindi, pengine mimi nataka mahindi ya kutoka sehemu za Uganda, mahindi ya Uganda yako hivi na hivi, na huwa nataka mahindi ya kutoka Arusha, mahindi ya Arusha na sifa hii na hii na hii. Tunafahamiana? Ni mahindi lakini haya ya Arusha, haya ya Uganda, lakini yote ni mahindi. Na mimi nataka haya ya Arusha bana, niletee kontena moja Arusha, na mimi nitakuletea kontena moja tani 40 ya kutoka Uganda. Kuna sifa fulani pale tofauti katika yale mahindi, lakini yote ni nini? Yote ni nini? Mahindi. Nafikiri tumekubaliana hapa bwana. Sisi huku kwetu weather yetu ni ya joto. Viazi vyetu tulizonazo sisi ni viazi vya Kenya. Viazi vya Kenya viwezi joto. After 3 days, 5 days hivi viazi vimeharibika. Lakini nitaka viazi vya kutoka Arusha Tanzania. So viazi vya Arusha vinaweza kukaa hata wiki ngapi? Wiki mbili. Kwa acha mimi kutumia hizi za Kenya tani moja na wewe utumie za Arusha tani moja. Nafikiri tumekubaliana katika mazingira namna hii. Watu walikuwa wakifanya biashara ya aina hii. Bwana, machungwa mfano mathalan namna hii, machungwa Kenya, machungwa Tanzania, kuna ile, lakini yote ni jinsi moja. Kwa hivyo lazima iwe mathalan bimithli, yadan biyadin, na pia min ghairi ziada. Nafikiri dokta umenifahamu, sio? Allahu a'lam. Tayeb. Asante dokta wangu, mwalimu wangu. Tayeb. Nafikiri wakati umeenda na tushazieleza zigawanyo za riba na vitu ambavyo ndani vinaingia riba ni fedha na dhahabu. Kwa sababu gani tukasema ila ni kwamba hizi ni thamani. Kwa hivyo pesa zote zaingia riba kwa sababu ni thamani ya vitu vote, kupitia chini ya dhahabu na fedha. Na tumetaja vyakula vinavyoingia riba ambao ni vyakula. Tukasema vyakula kwa madhhabu ya Imam Shafi'i vote vinaingia riba kwa sababu ila ya hizi vilivyotaja hapa, sababu ya kutaja hizi hapa sababu ni vyakula. Kwa hiyo vyakula vote vinaingia riba. Nifungue mlango wa masuala kwa muda mfupi kwa sababu nimealikwa iftar mahali na nimeambiwa nifike saa 11:30 ili niweze kuendeleza program pale. Nafikiri kuna kalima mimi nitazungumza kitu kama hivyo. Kwa hivyo naomba inshallah masuala tutayafanya kiasi inshallah. Tayeb. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, katika biashara kuna mnunuzi na muuzaji. Je, kukipatikana mtu wa tatu ambaye kwamba ni broker itakuwaje?
Asema katika biashara kuna mnunuzi na muuzaji, ukatokezea broker, je, itakuwaje? Ambayo broker ni mtu wa tatu sasa. Je, hii biashara ya broker yafaa? Kwa ikiwa kuna makubaliano baina ya mwenye kununua na mwenye kuuza kumpatia kitu, yafaa. Ikiwa kuna nini? Makubaliano. Kwa sababu huyu yeye ni mtu kazi yake hutafuta wale wateja ambao lao wewe mwenye kununua, wewe utataka kununua kile kitu, ikiwa lao si yeye yule broker kukujulisha, akakuonyesha, akakufafanulia, akakupeleka, umefahamu, au akakuletea kile kitu, pengine kile kitu wewe hakingekufikia.
Kwa hivyo kazi yake ni hii kwamba yeye ni dalali, amekujulisha. Ndio hata Kiarabu huitwa dalali. Dalali ni Kiarabu, dalali.
Dalali.
Kwa yeye ni mjulishaji wa zile biashara, hii yauzwa, hii yauzwa, utanunua tu. Kisha yeye ashaelewana na yule mwenye kufanyaje, mwenye kuuza, kwamba bwana, ukiuza hiki percentage yako mimi nitakupa kadhaa, hiyo yakubalika. Lakini ikiwa nyinyi wawili mauziana bila yeye kuhusishwa, yeye akaja kuingia, kizuri iko, chukua bwana, kondakta aitwaje? Manamba aitwaje?
Namba.
Watu wao, umeleta gari yako stage, umeleta gari yako wapi? Stage ya abiria wapo, wataingia, lakini hata tikiti washakata wote. Kisha kwamba nipe, kwamba 50 tena hataki, wewe vipi, wewe unataka 300. Sasa ile pale ndio kuna makosa, kwa sababu ule ni mtu wa kuingia kwa hiyo. Lakini ikiwa ni mipango, mtu amepanga kwamba bwana, mimi dalali, nenda katafute mateja uniletee, na mimi ukiniletea nitakupa kadhaa. Mfahamu? Sasa ule mteja pia yeye humwambia bwana, iko biashara sehemu fulani, mimi nitakupeleka, lakini unajua utanipa percentage yangu. Sawa, ngapi nitakupa? Ukinunua kwa 100 utanipa 10, ukinunua kwa 5, mkikubaliana antara wewe umefanya kazi yako ya kumfikisha, kumjulisha, kumuonyesha, ya kutoa wakati wako, basi utalipwa kulingana na ile hiyo, haina makosa. Lakini kuparamia kwa kuwa wewe ni dalali, umesikia mtu fulani anaenda kununua na ukaenda ukajipeleka pale ukajitia bila maafikiano baina ya ule mwenye kuuza na ule mwenye kununua, wewe hufai kuingia pale. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Serious. Data. Hiyo
Hiyo kupishana mkono kwa mkono, dhahabu dhahabu kwa dhahabu, dhahabu kwa dhahabu msema, na thamani pia ile ile, yani kama 21 karat ni 21 karat, ya tunapishana.
Weka spika karibu. Naam. Naam. Naam.
Sasa kama mfano tumepishana gramu 100 na 100, sasa katikati iko, yani iko faida gani? Hatujafanya biashara au ni mkopo? Yani hiyo gramu 100 nimekopesha, alafu utaregeshea
Wanauliza lile lile swala alouliza Dr. Ashraf. Mfano tutakuuziana dhahabu gramu 100 na unipe gramu 100. Mathalan mimi nina bangili na hizi bangili ninazo nyingi, sawa, na sina haja ya bangili tena ziada, hata hizi ninazo, lakini mwenzangu ana vipuli vizuri na mimi navitaka vile vipuli. Niuzie hizo vipuli, nikuuzie bangili, niuzie ukufu, nikuuzie vipuli. Ukufu ni mzito, vipuli vyepesi, haifai, ni riba. Pima ukufu wako ni ngapi, mpime na vipuli vangu vingapi, tukatiane kulingana, mathalan bimithlin yadan biyadin min ghairi ziada. Nafikiri imeeleweka hapo. Si lazima kwamba unikuuzie kinoo na wewe uniuzie kinoo, ile kinoo cha dhahabu. Kuna vitu ambavyo kwamba mtu huhitaji ambazo kwamba kama mfano wa aina hiyo nilivyokueleza.
kama iko mzito na nini, ikiwa iko tofauti ya uzito sasa
Naam, ikiwa iko tofauti ya uzito itakuwa ni riba ile iliyozidi, lazima iwe sawa kwa sawa.
hawezi kuwa sawa. Sasa anaweza ku estimate alafu
Sasa yule kuestimate kwa kuwa lazima iwe sawa kwa sawa, ni lazima aongeze thamani itakayokwenda sawa na ile, ama aongeze dhahabu nyingine mpaka ile iwe sawa kwa sawa, kwa maelewano.
bei, hawezi kupatia pesa, hawezi kupeana pesa, yani kama
Naam. Ha?
Sema hawezi peana pesa ile thamani ifikie.
Oh, kupeana pesa ile thamani ya ile dhahabu.
ya kuongezea sasa
Kwa wewe huyu amepima ukufu,
kama yangu ni kidogo, sasa sina dhahabu nyingine, sasa kufikisha ile
sawa. Auliza, je, yafaa ile thamani ile kilichopungua kutoa pesa? Ndio swala lake. Huyu amepima ukufu, ukufu umetoka gramu 120 au gramu 200, na yale mapete yametoka kwa gramu 80. Kuna gramu ngapi za daiwa hapo? Gramu 120. Sasa je, afaa kuongeza pesa kwa thamani ya ile gramu?
bado
Mmeelewa swala, sio? Badala ya kuongeza dhahabu yenyewe.
dhahabu kuongeza
Wallahi hapo mpaka nirudi nikufutue ile saa.
Inshallah.
Kwa sababu tumeambiwa mathalan bimithli, na lazima kuna kauli ya ulama hapo kidogo, siwezi kukujibu direct inshallah.
Ya, mashallah.
Asante Elias,
Asota hawezi fika. Turekodi hiyo turekodi amo, tafadhali.
nitakuja kwako kesho inshallah. Tena
Soma hizi ndio hivyo.
ngoja ije mic tutasikia, itafika itafika.
Mo supra amo supra amo. Utafika pia kama bwana.
Huyo ni Sharifu bwana,
Machele, mfano machele ya Kenya gharama yake yingi, kilo 1000. Machele ingine ya kutoka India 500. Vipi hiyo? Gharama iko tofauti.
asema mfano machele, mbunge
Yachoka leo.
mfano
Leo yachoka.
mchele, si machele, lakini tutajua ndugu yetu inshallah. Mchele umetoka sehemu nyingine ambao thamani yake ni duni, na mchele ambao uko katika hapa kwetu thamani yake ni juu. Huyu gunia ya kilo 20 shilingi 2000, ule gunia ya kilo 20 shilingi 5000. Sasa wataka kubadilishiana mchele kwa mchele. Sheria inaangalia, tuseme mathalan mabadilishiana nini? Ni jinsi moja, ni mchele kwa mchele. Mlango huo umefungwa, ni mchele kwa mchele. Madamu ni mchele kwa mchele, hatutaangalia quality. Utakwambia uzianeni yadan biyadin mathalan bimithlin, ulama wamefutu maneno. Lakini ikiwa mataka kuuziana kwa thamani, ya nini muuziane mchele kwa mchele? Peaneni pesa kwa mchele. Tunafahamiana? Ili mtoe katika ule mlango wa nini? Wa riba. Ikiwa kitu ni jinsi moja, burrum biburri, hakuna kuangalia kwamba hii ni buru kutoka sehemu fulani ina nini fulani, na madamu ni buru kwa buru, ni mathalan bimithlin yadan biyadi min ghairi ziyada. Na ikiwa mnataka kuuziana kwa thamani, kwamba hii thamani yake ni juu, thamani yake ni chini, basi uzianeni kwa pesa, muondoe ile mpango wa riba ambao kile kitu ndani yake kina riba. Rahisi sana. Swali la mwisho inshallah, mimi nakimbilia iftar.
Wasema mwisho ustadhi. Ngoja Ghazali.
Ngoja tukuletee mic.
Upate kurekodi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Swali langu kidogo litakuwa tofauti ustadh.
Bismillah.
Mimi nakuja kwako likuwa nataka ninio kuweka kitu rahani. Sawa? Nakuja nikaleta dhahabu, ile dhahabu pengine tuseme miaka 5 nyuma, ile dhahabu ilikuwa kama 150,000. Nikaja nikakukupatia, ukanipatia kima chake, ukabakia na ile dhahabu rahani. Baada ya miaka 5 mimi nikaja nataka ile dhahabu yangu nikuregeshe 150,000. Je, tutapiga hesabu ile appreciation ya ile dhahabu kwa wakati wa sasa ama tutalipana kama tulivyokuwa kwa mwanzo?
Anauliza masala ya rehani.
Na ku appreciate.
Rehani ni kama kumwekea mtu amana kisha yeye akupe pesa uende ufanye jambo lako, ambao mara nyingi ile pesa utakaopewa si thamani ya kile kitu ulichoweka. Tunaweza ika nyumba ya milioni 20, lakini yeye ataweka milioni 5. Nyumba aliweka ya milioni 20. Sasa nyumba pia value yake zaongezeka, ploti pia value yake yaongezeka, si dhahabu peke yake. Kama gari pia value yaongezeka. Kila kitu cha panda, hakuna kinachoshuka. Kinachoshuka ni mishahara ya maimamu wa misikiti na walimu wa madrasa, ndio haendi mbele. Lakini kila 15 20 kwanza ingia ile pesa ngapi? Kwamba nilipoingia nalipwa 8,000 mpaka leo ni 8,000, miaka 15 haipandi wala iende ongezeka. Lakini dhahabu iongezeka, magari yaongezeka, unga wapanda, sukari yapanda. Wallahi yasikitisha. Leo tulikuwa na walimu kule Harwa tupatia iftar, Naona dhuhuri ustadhi kutoka mbio hapa leo keti kusikia darasa. Hapo alikuwa kwa iftari tukaiata. Tuiate. Basi nilipokwenda kule na mwalimu mmoja ananiambia, ustadhi, alhamdulillah, saidia namna hiyo. Shekhe, kigunia kimoja umepewa na shilingi 2000 ama 3000, waona kama umepewa kidogo kusaidika. Ni kweli. Namuuliza shekhe, wewe uko wapi? Akaniambia niko pale pale. Wapi? Kwanza mimi niko Nairobi nasoma university. Kwanza mimi niko Nairobi nasoma jamia. Yeye alimaliza Riyadh akaja hapa, kuna mahali kusomesha kama imamu. Pesa wako ngapi? Akaniambia nalipwa 8,000. Na uko hapa ndani ya town. Apiti Kibarani wala apiti Feri, 8,000. Kuanzia lini? Anaambia sasa hivi miaka 15. Mimi niko pale, mshahara wangu ni hauzidi wala. Alhasil si mada yetu. Kila kitu cha panda, pili za taa za panda,